Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Sijawahi, hajawahi kumtuma huyo mwanasheria wake, hajawahi kumtuma Siki Sebenzo, haje kunitafuta mimi. Ananitafuta kwa sababu mimi nina ushahidi wa kila kitu. Nataka niwaonyeshe message moja ya Mafufu. Moja tu.
Na alisema pale yule alikuwa yeye, alikuwa bouncer.
Yaani hakuwa yeye kivipi? Sikiza nikwambie, ujauzito huu nilokuwa nao mpaka leo tarehe 5, mpaka tarehe 5 unatimiza miezi hii. Nilikuwa na mahusiano naye miezi 8. Ndani ya miezi 8 amenipa ujauzito, anakimbia anaingilia Kariakoo, anatokea Jangwa Sua, kutoka Jangwa Sua anaenda Mabwepande, kutoka Mabwepande anatokea kwa waandishi wa habari kuja kukaa na mimba inahusu.
Masha, pengine tuonyeshe message.
Alafu kengine, ngoja kwanza nimalize kuongea. Nataka niongee na nyinyi waandishi wa habari. Hii issue isije mkaona kama, yani unajua kuna watu ambao wanatuma message, unakuta mtu anakwambia anakuja DM, ana comment anakwambia kwamba ni kiki.
Weke wazi.
Mimi siwezi kufanya kiki. Umeelewa? Nikifanyaga kiki siku hiyo hiyo asubuhi tu, usiku tu naenda kuongea na waandishi wa habari. Hii issue iko serious. Na kama mimi muongo, mimba itakuwa mtaiona. Unajua njia za mtu muongo ni fupi, unajua eh? Kwa sababu yani mimi hawezi akanishawishi mimi nitoe mimba. Hata siku hii haba ndani ya silaha sitoi mimba. Na yeye ambaye anakataa. Yani anasema yeye mimi anijui. Nina video zake ambazo za utupu pia naweza nikazitoa.
Unasema?
Tigo Pesa tunaenda kuandika. Si mmesema Mafufu anijui?
Yule ni mchungaji.
Kwanza tunakuja kabisa hapa Tigo Pesa tunaandika Mafufu. Huyo jamani, hii ni Tigo Pesa naandika. Naandika Tigo Pesa hapa. Inakuja hapa, hii ni nani? Hii hapa. Mafufu tunamtaka huyu hapa, huyu mwamala wa Mafufu ni tarehe 20 na ngapi? Huyu ambaye anasema mimi anijui na hii namba ni ya kwake. Je, nimeedit muamala? Nimeedit muamala?
Onyesha kwenye kamera hapo Masha.
Hii ni nini?
Ilikuwa tarehe 24.
Hii tarehe 24. Umeelewa? Nilivyotoka kwa Diva Mafufu alituma message. Alituma muamala, hajaongea, hajafanya chochote. Na anawatuma watu, anasumbua. Anawapigaje watu wangu wa karibu. Kutaka tu mambo yaishi. Sasa kwa taarifa yako, mtoto hutompata na mwanangu sitamuita jina lako. Na nitamlea na Mungu atakuja, mtoto litatoka sura kama la kwako. Tuone utachomokea wapi. Kwa sababu ni damu yako. Si unanielewa huko ulipo?
Masha. Labda kuzaa na Mafufu ilikuwa planned au ilitokea tu kama bahati?
Ni bahati mbaya. Yaani mimi mwenyewe sijaitaka hiyo nani yenyewe. Ila nitafanyaje mwanangu nakutaka? Nitamzaa na sitatoa mimba. Na yeye kama anasema maana mwanasheria wangu anampigia yeye simu toka alipoona mwanasheria wangu anamtafuta Mafufu. Alichokuja kukifanya alivyokuwa hampumbavu maamuma kichwani. Manake Mafufu atachagua yeye kama tunazika hapa hapa au tunasafirisha kupeleka Bagamoyo. Yaani hii kama tajiri tudani, bandika bandua. Lakini mtoto atoki.
Masha bado anampenda Mafufu.
Sijawahi kumpenda. Nimpende wa nini? Unajua mimi nilitembea naye bahati mbaya sababu ni vile tu alivyokuwa ananionga, ananilipia kodi, ananipa hela. Kweli kiukweli siwezi kukataa. Ni mtu ambaye alikuwa ananionga, ananipa hela, anafanya nini? Lakini hata pia alivyoondoka yeye, mimi nalipiwa na Diamond ananilipia kodi. Yaani mimi hapa Diamond ananilipia kodi.
Mbona ueleweki sasa? Mara Mafufu, mara Diamond.
Mafufu alilipa tulivyokuwa tuko wapenzi moto moto. Sijui unanielewa? Toka yeye alivyoacha mambo ya kulipa kodi, nilikuwa nalipiwa kodi na Diamond na message hapa za Bigi ninazo. Nataka nitoe pia.
Hebu story.
Maana tukiwa tunalipiwa kodi au mnataka tutoe? Kama mko tayari naweza nikawaonyesha, sina mambo ya ubabaifu. Yaani mambo ya uongo ya nini? Kwa hiyo yeye sasa kama alikimbia yeye kulipa kodi, nataka mumtaarifu, niliambiwa wapo, sikuambiwa hayupo. Atatokea mwingine atakuja kulea mimba. Kama Diamond alitokea kuja kunistiri.
Mambo ya Kamongo yale uongo.
Kamongo ulimfanya nini Kamongo? Na ndo niko hapa. Mimba itakuwa upo. Kama uliweza kulipia matapishi niliyatapika, basi atatokea mwingine atalipia matapishi. Lakini hatutoi. Na hivyo vihuduma vyako vya 1500 tunaomba vitume kwa wakati. Tunavitaka pia. Na wale watu.
Wachi hela. Kiasi cha mwisho shilingi ngapi alikupa Jimmy? Vipi kwenye huduma Mafufu uko vizuri?
Mara mwisho alitumia shilingi ngapi?
Mara mwisho alikupa kiasi gani?
Mara mwisho alitumia shilingi ngapi?
Mara mwisho nilitumia kama milioni 2.
Yeye.
Alitumia milioni 2.
Lakini kila linavyozidi kwenda naona kama vile huduma inazidi kushuka.
Nataka mimi sina shida nikwambie Mafufu, sina shida ya kupokea simu yako.
Milioni 2 alikupa ya nini? Kwa ajili gani?
Acha kuwatafuta ndugu zangu. Ulishanikana basi acha mambo yaende hivyo hivyo.
Ya mwisho alikutumia shilingi ngapi Masha?
150,000. Niambie.
Kutoka milioni 2.
Kutoka milioni 2 ameshuka mpaka 150,000. Hapo kuna mchati jamani, hapo kuna mbabaifu.
Kwani matumizi yako kwa mwezi shilingi ngapi?
Kwa hiyo
Kwa mwezi mimi natumia milioni 6.
Kwa na kipengele cha kusema
hatujaelewa Masha.
Kwa mwezi, kwa sababu mimi kwa siku Zuchu ananipa milioni. Kwa siku hii na miamala ya Zuchu hapa naweza pia nikaiandika. Maana sitaki mambo ya ubabaifu.
Kwa kazi gani? Zuchu anakupa kwa kazi gani labda?
Hii kwani huoni kazi ninayofanya? Kazi yangu hii ya uchawa. Oya. Yaani mimi ni chawa hatari, chawa wa kike. Ushawahi kuona kuna chawa wa kike hapa Tanzania? Mimi ni namba 1. Kuna Baba Levo wa kiume, kuna Mwijaku, kuna H baba baba baba. Alafu kuna Manyonyo.
Don dada.
Don dada mwenyewe, yani chawa wa kike nilojitegemea.
Kwa hiyo Jimmy ni mchati.
Sina shida, naishi vizuri.
Masha.
Na Zuchu ananipa kila kitu. Kila siku napewa milioni. Na Zuchu.
Okay, sawa. Jimmy kwa nini ni mchati?
Ni mchati, mimi alikuwa mchati wangu. Mara ya kwanza Jimmy alini approach, yani kwanza alikuwa yani sijui nisemeje. Unajua kuna vitu vingine unajua nachoka. Alinitaka mimi yeye, nilikuwa alijifanya ananiambia, "Oh, nataka ujue hatia, sijui hatia nini" katika tamthilia yake ya nani ya kuigiza. Dada yako unapenda mambo ya kuigiza, si ndio? Nikaona mchati ndio huyu. Bibi kama mimi.
Pengine cha kike.
Ah, we, mbona niliyakanyaga? Hey.
Kama Mandonga.
Maana yake nimetoka, nimeacha kukanyaga matope, nimeenda kukanyaga dimbwi la maji, nimezimia. Nimeteketea, nimebaki uso. Ndio alichonikuta kwa Mafufu. Maana yake yeye alijifanya ananiigizia, naenda kule tumeshuti hadi demo. Mama, mapenzi yamezidi kwenye demo. Hata bado tamthilia haija nani, haijakubaliwa Azam, mapenzi yamenoga. Mara mwisho wa siku ananiambia mke wangu haina haja ya kushuti, sijui nini. Sijajua kama uko location kulikuwa kuna mke mwenzangu pia. Ndio maana akaniambia nisishuti tena. Ndio tulianzia mapenzi kwenye hiyo hatia. Hatia tulishuti toka miezi hiyo. Mpaka sasa hivi huu mwezi unaenda huu, leo ni tarehe 2 mwezi wa 9, mapenzi yangu na huyo mtu. Na mtoto wangu yuko anataradadi. Umenyelewa? Namuomba Mwenyezi Mungu mtoto akaribie kucheza. Na wale wanaojua hii ni kiki, tutakutana kwenye tumbo.
Ikatokea Jimmy labda akajirudi anahitaji kulea mimba itakuwaje?
Ikatokea amejirudi. Mimi sitaki kusema naye, ajirudi tu ahudumie. Unajua vitu vingine mimi sija, yani mimi sina shida. Jamani, simtaki huyo mwanaume. Katika ma ex ambao nilioachana nayo. Ex Mafufu ni namba 1, siwezi kurudiana naye. Huko alipo. Siwezi. Yaani huduma yako baba, kama umeamua kuhudumia mimba, hudumia. Tuma hela yako, miamala yako, hata kama ukituma 10 nenga. Haturegeshi muamala. Tunachukua, lakini hatutaki kuongea na wewe. Yaani mimi mwenyewe na kijacho, hatutaki kuongea na wewe.
Hadi mtoto.
Huyu mwanangu anaweza akaitwa hata Karaoke. Lakini sio kumpa majina ya huyo mwanaume atakuja kuyatoa.
Haya, tumemaliza jamani.
Nadhani imetosha. Kuna labda kuna makabidhiano ya makaratasi labda.
Bado hapo ni nini mkataba na kutia saini.
Mkataba.
Hapa ni mnanitoa kwenye mood, yani sijapenda kabisa ya maswali ya huyu.
Musta kanichukulie kwenye meza hapa. Kwa kwenye meza.
Yaani sijapenda kwa sababu naumia. Afu watu wengi wanaona kama hii issue ni ya kike, yani nakasirika haijawahi kutokea.
Kaa anakuja analeta.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.